7.
Katika mstari wa 47,
And if anyone here believe, I do not judge him, for I did not come to the world.
na mtu aliyesikia maneno yangu na asiyashike mimi simhukumu, kwa maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
We get the reason why Jesus came.
Hapa tunapata sababu kwa sababu gani Yesu alikuja.
He came to save the world.
Alikuja kuokoa ulimwengu.
If somebody hears the
Amini katika neno hilo,
Jesus will never judge him.
Yesu hatamhukumu.
But the same word they has preached will have to judge the person.
Lakini katika hilo neno alilohubiri litahukumu mtu yule.
When we preach the gospel, we don't judge you for your disbelief.
Wakati tunahubiri Injili, hatukuhukumu kwa sababu ya kutoamini kwako.
But the word itself, the message we give, shall judge you at the last time.
Lakini neno lenyewe, ujumbe ambao tunakupea itakuhukumu, itakuhukumu wakati huo.
So Jesus says, if someone does not believe in the word, I'll never judge, because it did not come to judge the world, but I came to save the world.
Kwa hivyo Yesu anasema na haamini, hatutamhukumu kwa sababu hakuja kuhukumu, lakini alikuja kuokoa ulimwengu.
So Jesus came to save the world, but he came to save the world.
Kwa hivyo Yesu alikuja kuokoa, hakuja kuhukumu, lakini alikuja kuokoa.
So my brothers and sisters, if you don't believe in the word, the same word will judge you.
Hivyo ndugu zangu, dada zangu, ikiwa hauamini neno hilo, neno litakuhukumu.
The word will judge the nations.
Neno hili litahukumu mataifa.
The gospel has been preached all over the world.
Neno ambalo tunahubiri mataifa yote,
Preachers have preached all over everywhere.
wahubiri wamehubiri kila mahala.
If people does not believe in the word, the message we give, the word of God we preach, refuse to accept it, refuse to receive the word.
Ikiwa watu hawataamini neno hili, hii ujumbe ambao tunapeana, ili neno, sikiza tu neno, kataa kulikubali, kataa kulikubali neno, lakini hili neno tunalolisema litakuhukumu kwa wakati wake.
But the same word I speak, the same word we speak, shall judge you at the right time. So Jesus wants people to receive the word.
Anataka watu wapokee, anataka watu waokolewe.
He saved. He came to die for the world, that people can turn to him, that people can know him.
Alikuja kufa kwa sababu ya kwa watu watakurudi kwake, ili kwamba watu wakamjue.
House of God, people of the living God, let us respect the word.
Kanisa la Mungu, watu wanaomwamini Mungu, wacha tuliheshimu neno, wacha tulipokee neno, wacha tulishike neno, kwa sababu neno la Mungu liko na ujasiri, lina mwangaza, lina ufunuo, na neno ni Mungu mwenyewe.
Let us receive the word. Let us abide to the word. Because the word of God has breath, has life, has revelation. And the word is God himself. He speaks to us.
Anaongea na sisi, anaongea na sisi kupitia neno lake.
God speaks to us through his word. He judges us through the word. He blesses us through the word.
Anatuhukumu kupitia hilo neno, anatuongoza.
Let us bless his name.
Wacha tumtukuze Mungu, wacha tupokee neno, kwa sababu alikuja kuokoa ulimwengu.
Let us receive the word, because he came to save the world. Let's clap to the Lord.
Tupigie Bwana makofi.
So my brothers and sisters, Jesus came to save the world.
Hivyo ndugu zangu, dada zangu, Yesu alikuja kuokoa ulimwengu.
Let us walk in the light.
Wacha tutembee katika mwangaza, wacha tufuate katika mwangaza.
Let us stay in the light. These are the last days.
Hii ni siku za mwisho.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
We can see signs of his coming.
Tunaona matukio ya kudhihirisha kuja kwake.
We can see signs of his coming. When things are happening, when things are happening in the world, showing that the Lord is coming.
Mambo yanatukia, mambo makubwa yanatokea ulimwenguni, inaonyesha kwamba Yesu anakuja.
Prepare your way. Turn to him.
Sasa umrudie Yesu, rudia Yesu.
Turn to him. Those who are backsliders, please come to Jesus.
Nyina wa wale ambao wanarudi nyuma, kuja kwa Yesu.
He loves you. He died for you.
Anakupenda, alikufa kwa sababu yako, alikuja kukuokoa kwa sababu ni rafiki hakika.
He came to save you because he's our friend indeed. So come to Jesus. Those who are in Christ, those who are in faith, just stand in the faith.
Kuja kwa Yesu. Wale ambao mko katika Kristo, wale wako katika imani, simama kwa imani hiyo, usitingizike, usikimbie.
Don't shake in the faith. Don't run away. However temptations are there, just remain in Christ.
Majaribio yatakuja, baki katika Yesu, baki katika Yesu.
Remain in Jesus. He is soon coming. He is soon coming for his people.
Anakuja, anakuja hivi punde watu wake.
Let us be ready, brothers and sisters.
Wacha tukue tayari.
So, young men, the Bible says you need to abide in the Lord.
Hivyo watu wachanga, Biblia inasema tunafaa tulishike neno, tusikimbie Yesu, tumtoe ushukrani kuhusu Yesu.
Don't run away from Christ. Testify Jesus among your youth, wherever you are, whatever you are doing, talk of Jesus Christ, because he loves you.
Mahali popote ulipo, kitu chochote unachofanya, ongea kuhusu Yesu, kwa sababu anakupenda, ni rafiki, ako na wewe, anaahidi mambo makuu kwa sababu yako, atakubariki, atakuongoza, atatembea na wewe na atakuacha, kwa sababu ni Mungu wa haki, kwa sababu ya maisha yetu.
He's a friend. He's with you. He promises many things to you. He will bless you. He will lead you. He will move with you. He will never forsake you, because he's a true God for our lives. Praise God.
Amen.
Let us walk in the light.
Wacha tutembee katika mwangaza.
Let us walk in the light.
Wacha tutembee katika mwangaza.
Tell your friend, let us walk in the light.
Ambia rafiki yako, wacha tutembee katika mwangaza.
Let us walk in the light.
Wacha tutembee katika mwangaza.
Let us run away from darkness.
Wacha tukimbie giza.
Let us run away from darkness.
Wacha tukimbie giza.
Let us run away from darkness.
Wacha tutoroke giza, kwa sababu Mungu anatupenda.
Because he loves us. I want us to stand up.
Nataka tusimame.
When you stand up, check yourself.
Unaposimama, uko kwa mwangaza, uko kwa giza?
Are you in the light? Are you in darkness? If you are in darkness, tell God from every sin.
Iwapo uko kwa giza, nisamehe dhambi zote, unioshe, unioshe Bwana, na Mungu atakuosha, Utakuwa safi na baraka nyingi zitakufuata kwa sababu anakupenda.
Wash me. Wash me, Lord. The Lord will wash you. You will be clean. And many blessings will come to you because he loves you. As we have our music, let us turn to God.
Tunapokuwa music yetu, wacha tusimame katika Kristo, wacha tuongee na Yesu, wacha tuongee katika.
Let us speak to God. Let us humble ourselves to God. We have prophets here.
Tuko na manabii hapa, watakuombea, wataguza kichwa chako, wataguza maisha yako, watakutabiria na utaona baraka.
They'll pray for you. They'll touch your head. They'll touch your life. They'll prophesy for you. You'll see blessing from God.
Mungu yuko hapa.
Tupate wimbo. Tuimbe tu na mdomo.
Ebeneza Mungu ni wewe tu, Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu.
Eh.
Mwambie mahali hapa ni wewe tu, mwite Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu.
Uko hapo, wahitaji maombi, chukua hatua kuja hapa mbele.
Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu.
Kuna watu wa Mungu hapa watakuweka mkono na Bwana. Bwana anasikia. Ukiwa na giza, mwambie Bwana akutakaze, Bwana akusafishe, Bwana akuoshe, ukapate nuru na utembee katika mwanga.
Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu.
Baba, ulimwengu wetu wahitaji kutembea katika mwanga na katika nuru ya Bwana.
Ebeneza Mungu wangu, twakuita mahali hapa ni wewe tu.
Chukua hatua, songea mbele za Bwana.
Baba yangu, Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Utusamehe, utuinue, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe Mungu wangu. Haleluya. Mahali hapa ni wewe tu. Sema nao. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Tunakuita, tunakuheshimu. Mahali hapa ni wewe, mahali hapa ni wewe tu.